Inawezekana unatamani kuzijua timu 10 bora barani Afrika, yaani timu 10 bora za muda wote. Hapa nimekuandalia orodha ya timu 10 za Afrika zenye mafanikio makubwa zaidi kulingana na mafanikio yao katika mashindano ya kimataifa. Yaani hapa tunaangazia yale mashindano yanayoandaliwa na CAF, hasa ligi ya mabingwa CAF Champions League, kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, CAF Super Cup na kombe la washindi wa CAF. Yaani hapa mshindi wa kombe la shirikisho anakutana na mshindi wa klabu bingwa. Kumbuka takwimu hizi zinaweza kubadilika kulingana na matokeo ya mashindano ya sasa. Orodha hii inazingatia mafanikio ya muda mrefu hasa katika mashindano ya CAF. Kama kawaida, tutaanza katika nafasi ya 10 hadi kumalizia katika nafasi ya kwanza. Kabla ya kuanza, ni kuombe kusubscribe channel yetu hapo chini ya video yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokupandishia hapa hapa Dino Television. Nafasi ya 10 ni Canon Yaounde ya Cameroon. Ina jumla ya makombe makuu ya CAF matatu. Katika ligi ya mabingwa wakishinda makombe matatu, kombe la shirikisho wakiwa hawajashinda hata moja, CAF Super Cup wakiwa hawajashinda hata moja. Yaounde ni timu nyingine kubwa kutoka Afrika Magharibi iliyokuwa na mafanikio makubwa katika miaka ya 1970. Ushindi wao wa ligi ya mabingwa mara tatu unaonyesha nguvu yao katika kipindi hicho. Nafasi ya 9 ni Hafia FC ya Guinea. Hafia nayo ina jumla ya makombe matatu ya CAF, wakishinda ligi ya mabingwa mara tatu, katika kombe la shirikisho wakiwa hawajashinda hata mara moja, na CAF Super Cup wakiwa hawajashinda hata mara moja. Hafia FC ilikuwa ni timu yenye nguvu kubwa sana katika soka la Afrika katika miaka 1960 hadi miaka 1970. Walitawala ligi ya mabingwa Afrika kwa kushinda taji hilo mara tatu katika kipindi cha miaka minne. Nafasi ya 8 ni Wydad Athletic Club ya Morocco. Wydad ina jumla makombe ya CAF manne, huku wakishinda ligi ya mabingwa mara tatu, kombe la shirikisho wakiwa hawajashinda hata mara moja, na CAF Super Cup wakishinda mara moja. Hivyo idadi hiyo ikikamilika kuwa jumla makombe manne. Wydad Athletic Club ni mpinzani mkuu wa Raja Casablanca na amekuwa na mafanikio makubwa hivi karibuni, wakishinda ligi ya mabingwa mara tatu na CAF Super Cup mara moja. Hii inadhihirisha ukubwa wao na utawala wao katika soka la Afrika. Nafasi ya 7 ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Hii ina jumla makombe ya CAF matano, ikiwa imefanikiwa kushinda ligi ya mabingwa Afrika mara 4, kombe la shirikisho ikiwa hajashinda hata mara moja, wakati CAF Super Cup wakishinda mara moja. Esperance de Tunis imekuwa ni moja kati ya timu yenye nguvu kubwa barani Afrika kutokea huko Afrika ya Kaskazini. Mafanikio makubwa ya klabu hiyo ni ya hivi karibuni. Wamekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa. Kama unavyoona, wamefanikiwa kushinda makombe manne ya klabu bingwa Afrika, lakini pia wamekuwa wakifanikiwa kufika mara nyingi nusu fainali na fainali katika miaka hivi karibuni. Nafasi ya 6 ni Raja Casablanca ya Morocco. Raja ina jumla makombe 7 ya CAF. Katika ligi ya mabingwa wamefanikiwa kutoa mara tatu, kombe la shirikisho wamefanikiwa kutoa mara mbili, wakati CAF Super Cup wamefanikiwa kutoa mara mbili pia, hivyo kutimiza idadi ya makombe 7 jumla ambayo yanaandaliwa na CAF. Raja Casablanca imekuwa na mafanikio makubwa katika miaka hivi karibuni. Wanajulikana kwa kushinda ligi ya mabingwa mfululizo katika mwaka 1997 na mwaka 1999. Nafasi ya 5 yupo JS Kabylie ya Algeria. Ina jumla ya makombe ya CAF 7. Katika ligi ya mabingwa wamefanikiwa kushinda mara mbili, kombe la shirikisho wamefanikiwa kushinda mara tatu, kombe la washindi wa CAF wameshinda mara moja, na kombe la CAF Super Cup wameshinda pia mara moja. JS Kabylie ina rekodi nzuri sana ya ushindi hasa katika mashindano ya zamani ya CAF. Wana idadi kubwa ya makombe ya kombe la shirikisho na kombe la washindi wa CAF. Katika nafasi ya 4 ipo Etoile du Sahel ya Tunisia. Ina jumla makombe 9. Katika ligi ya mabingwa wamefanikiwa kutoa mara moja, kombe la shirikisho wametoa mara mbili, Katika kombe la washindi wa CAF wametoa mara mbili pia, huku kombe la CAF Super Cup wametoa mara mbili. Dusail ni moja ya timu kubwa na timu chache barani Afrika ambazo zimeshinda makombe yote makuu ya CAF. Mafanikio yao yanaonyesha uthabiti na ukubwa wao katika mashindano mbalimbali yanayoandaliwa na CAF. Kabla hatujaenda katika nafasi ya tatu, ya pili na ya kwanza, hebu nikukumbushe kusubscribe channel yetu hii ya Dino Television ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakupandishia kila siku, taarifa za michezo, makala na nyingine nyingi kupitia hapa hapa Dino Television. Hakikisha umefanya hivyo kisha tuendelee. Nafasi ya tatu yupo TP Mazembe wa nchini DR Congo. Wana jumla ya makombe ya CAF 10. Katika ligi ya mabingwa wakitwaa mataji matano, kombe la shirikisho wakitwaa mataji mawili na CAF Super Cup wakitwaa mataji matatu. TP Mazembe ni klabu ya kwanza kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kufika katika fainali la kombe la dunia la vilabu, lakini pia walitawala katika ligi ya mabingwa barani Afrika mwanzoni mwa mwaka 2010. Unakikumbuka kipindi cha kina Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta? Hii ndio ilikuwa TP Mazembe ya kuogopwa kweli kweli. Ilifanya makubwa ikishinda mataji mengi ya CAF na kufanya vizuri kimataifa. TP Mazembe pia ni moja kati ya klabu ambayo ni kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nafasi ya pili ni Zamalek Sports Club ya nchini Misri. Ina jumla ya makombe 13 huku wakishinda ligi ya mabingwa Afrika mara 5. Katika kombe la shirikisho wamefanikiwa kutoa mara 2, kombe la washindi la CAF wamefanikiwa kutoa mara 1. Lakini pia katika kombe la Super Cup wamefanikiwa kutoa mara 4. Zamalek ni mpinzani mkubwa wa Al Ahly na amekuwa na historia ndefu ya ushindani mkali. Mafanikio hayo yanamweka Zamalek katika nafasi ya pili katika orodha hii. Nafasi ya kwanza. Katika nafasi ya kwanza ipo Al Ahly ya nchini Misri. Hii ina jumla makombe 25. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly wamefanikiwa kushinda mataji 12, ikiwa ni idadi kubwa kuliko timu zote kuwahi kushinda katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Al Ahly wanaongoza orodha hiyo kwa mafanikio makubwa yenye kishindo kikubwa sana. Lakini pia katika kombe la shirikisho wamefanikiwa kutoa mara moja, katika kombe la washindi wa CAF wakifanikiwa kushinda mara 4 na CAF Super Cup wakishinda mara 8. Hii inaonyesha ni jinsi gani Al Ahly ilivyokuwa ni timu kubwa barani Afrika. Hadi sasa ni timu namba 1 katika kila engo. Yaani tukianzia kwenye timu kubwa yenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, Al Ahly inashika nafasi ya kwanza. Lakini pia timu yenye mafanikio makubwa ama iliyojizolea pointi kubwa sana katika orodha ya CAF, Al Ahly inaongoza. Lakini pia timu yenye makombe mengi ya CAF, Al Ahly inaongoza. Lakini pia timu yenye ushawishi mkubwa barani Afrika, Al Ahly pia inaongoza orodha hii. Hii inaonyesha ni jinsi gani klabu hiyo ilivyo kubwa. Al Ahly inatambulika kama klabu yenye mafanikio makubwa zaidi barani Afrika. Historia yao ndefu na utawala wao karibu miongo miwili katika ligi ya mabingwa imewafanya kuwa na idadi kubwa ya mataji, na hii inastahili kuwa nambari 1. Yes, tumehitimisha orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika ambavyo vimefanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na CAF. Yaani nikukumbushe, orodha hii imeandaliwa kutokana na ushindi walioupata katika mashindano mbalimbali ya CAF. Kama tulivyokubaliana, tukianzia katika kombe la mabingwa Afrika, CAF Champions League, kombe la shirikisho, CAF Confederation Cup, CAF Super Cup na katika kombe la washindi wa kombe la CAF. Nikukumbushe tu, takwimu hizi zinaweza kubadilika kulingana na matokeo ya mashindano ya sasa. Orodha hii imezingatia mafanikio ya muda mrefu, yaani tumechambua toka kuanzishwa kwa mashindano ya CAF hadi hivi sasa, hivyo yanaweza kubadilika huko mbeleni. Hebu niandikie hapo kwenye comment, nataka unifahamishe ulitegemea timu gani kuwepo katika orodha hii na hujaiona, na unatamani timu gani iweze kupambana ili kuingia kwenye orodha hii. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Super 12 ya Dino Television. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya Dino Television hapo chini ya video yetu, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok. Tunatumia jina la Dino Television. Karibu sana.